Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Ebana, leo mi na wewe tutakwenda kushare exclusive interview kutoka kwa moja kati ya upcoming comedian artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram, tukimwona na zile short clip zake ambazo anajirekodi. Ni clip fulani hivi ambazo ukiziangalia kwa makini unaweza ukacheka sana. Lakini pia ana kofia nyingine tena, kwa wewe ambaye ufahamu, ni mshindi wa tuzo ya Nyambago katika kategori ya Best Comedian Artist mwaka 2019. Tuko naye hapa na tutapiga naye mastori mob. Cha msingi ni kuendelea kutulia hapo hapo kupitia Live Africa Media. Endelea kutufuatilia sisi hapa kupitia mitandao yetu ile ile ya kijamii. Naitwa Imani himself Bwens DMI. Tuko na brother hapa na tutapiga naye mastori mob. Bro, ni aje?
Kama kawa.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Kwa faida ya watazamaji wa Live Africa Media na wananchi wote wanahitaji kufahamu wewe ni nani?
Yeah, mi kwa majina naitwa Kelvin Alex Mgomapayo. Yeah. Japokuwa ila kwa sanaa jina natumia sana sana napenda kuniita Taylor. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kujiingiza kwenye tasnia ya uchekeshaji?
Kiukweli naweza kusema ni hali za maisha tu. Kwa sababu yani sikuweza kujua kama nina kipaji kwanza, yani katika maisha yangu yale toka shule na nini. Yeah, sikuweza kufikiria kama na kipaji mpaka nafika sekondari namaliza naenda chuo. Sikuweza kujua kama na kipaji, ila ni kuna mtu ambaye kiukweli lazima nimshukuru katika hilo. Ya, anaitwa Mwamba. Ya, yani yeye jamaa ndo aliweza kujua kwamba mimi nina kipaji, ni kwa sababu yeye aliniambia kwa mara ya kwanza aliniomba mkaa mbele ya kamera fanya kitu fulani. Katika kufanya kutoka baka akasema da bana hiki kitu chenyewe. Ndugu yangu una talent ya sanaa. Ndo kutoka hapo nikaanza kuigiza. Yeah.
Nimefanikiwa kupita kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Nimeona umebadilisha jina, ulikuwa unajiita Kelvin Tyler lakini sasa hivi unajiita Mgomapayo. Labda ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe hapo mpaka ukaamua kubadilisha ile jina ambalo ulikuwa unatumia kwenye peji yako? Lakini pia hapo hapo huoni kuwa labda kubadilisha kule mashabiki wako wanaweza kuona huyu jamaa kama hajastiki kwenye sehemu moja, kwenye jina lake moja, na ukajikuta labda unapoteza baadhi ya mashabiki pia kuku unfollow?
Yeah. Yeah, kiukweli kabla sijabadilisha jina pia nilifikiria hilo. Nilifikiria hilo. Mwanzo nilikuwa natumia jina Taylor. Lakini kaja kuona kama jina Taylor kila mtu Taylor, kila mtu Taylor, ukiingia social media kila mtu Taylor, Taylor sana, kuona kama nahitaji kuwa unique. Yeah.
Nimeona kwenye page yako Instagram kuna baadhi ya posti huko na MC Pilipili, si ndio hivyo? Nimeiona kuna posti fulani hivi alikuwa ameshika tuzo na nini, lakini kunaonekana kama kuna uhusiano fulani hivi wa karibu kidogo, si ndio hivyo? Labda MC Pilipili ni mtu wa aina gani?
MC Pilipili bana, kwanza ni mtu ambaye kwanza ndio mtu ambaye ni inspire mimi kufanya comedian. Umeona? MC Pilipili ni mtu ambaye nikifuatilia historia yake ya sanaa mpaka alipofika ndio kitu ambacho kilifanya mimi nisivunjike moyo kwenye sanaa. Pia sikuwa naye karibu sana, lakini pia ni mtu ambaye nimeshirikiana katika hizi tuzo za Nyambago. Yeah, ni mtu ambaye tumepata wote naye tuzo. Mimi baada ya kupata tuzo ya kuwa mchekeshaji bora kanda ya kati, yeye alipata tuzo ya kuwa kama ni influencer, ni mtu ambaye mshawishi wa vijana kanda ya kati kwenye sanaa.
Tuongelee sasa kuhusiana na wasanii ambao wamepiga hatua ya comedians, ndio hivyo. Tumwache sasa MC Pilipili, ni msanii gani mwingine ambaye anakuinspire sana?
Yeah, kwa msanii wako wengi, of course wako wengi, wako
Taje mmoja tu.
ila kwa mtu ambaye ananiinspire zaidi yani mtu ambaye anasema toka mwanzo nilikuwa nafuatilia sana clip zake, Mkali Wenu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kipendi kutoka kwa Mkali Wenu?
Kitu ambacho sikipendi kutoka kwa Mkali Wenu, tabia moja ya kuigiza kwa namna ya kufoka foka hivi, yani abadiliki, yani igiza kila kufoka foka ile. Yeah. Hicho tunaona kama ingekuwa na change, unajua game inataka mtu uchange, yani ukistick katika kitu kimoja kana kwamba ni uko tu namna fulani hivi, sometime yani uko unabadilika kuonyesha kuwa uko hivi, uko hivi. Yeah.
Game ya bongo hapa ya comedian hapa Tanzania unahisi labda inakwama wapi na ni kitu gani kingeongezeka kwenye game hii ingekuwa poa sana?
Yeah, game la bongo hapa la sanaa kwa ujumla ni labda ngoja niongelee kwa upande wangu mimi kwenye comedian. Of course yani tunashindwa kupeana support. Unaona, tunashindwa kupeana support yani watu wengi yani. Naweza katoa mfano mzuri kama mimi nishai kumtafuta Oka. Oka Martin. Yeah, lakini Sikupata ile respond ambayo nilikuwa nategemea ningeipata kutoka kwake, nilihitaji mchango mkubwa sana kutoka kwake. Lakini the way yani wanavyolipokelea hili swala ni wanahisi yani ndio kitu ambacho kinatukwamisha, tunashindwa kutoka, tunashindwa kufika sehemu fulani, tunashindwa kusogeza ile gurudumu kwa pamoja. Kwa sababu unakuta wengi ambao unakuta kwenye nafasi fulani anaweza kuona anachukulia poa yani, anakuchukulia ozi yani kana kwamba anakuchukulia mtu wa kawaida sana yani. Yeah, kwa hiyo unaweza ukamtafuta mtu na nini, ukamhitaji kufanya naye kitu fulani na nini afu yeah.
Uliwafuata kwa namna ipi yani? Uliwa DM au uliwafuata direct?
Niliwafuata direct sababu nilibisi kutaka kumDM. Nilifight basi nikapata namba yake ya simu.
Alikuwa ni nani?
Oka Martin. Okay. Nilifight nikapata namba yake ya simu, nikawasiliana naye kwa namba ya simu. Akawa ni mzito sana kujibu message. Na kujibu hata moja. Ikabidi nifuate kwa njia ya email. Kwa njia ya email tukachat message kama mbili tatu, akaniomba bana nataka nikusaidie kitu gani? Akamwambia mimi nafanya kitu unachofanya wewe bana. Mimi nafanya sanaa pia ni comedian kama unaifanya wewe. Kwa hiyo akaniomba wewe uko na shida gani na mimi? Nikamwambia of course nilikuwa nahitaji tu share idea tuweze kufanya kitu kwa pamoja ili kuweza kusaidiana katika hili, lakini respond yake haikuwa nzuri.
Unahisi labda alikuwa anavimba sana?
Kuvimba kwa wasanii ni kawaida. Kwa mimi yani kwa kawaida mimi nachukulia alivimba kwa sababu alivimba na alinitajia dau na nini bana, huwezi kufanya kazi na mimi bila hivi na nini. Mambo yakawa mengi, unajua.
Au kama alikukazia hivi?
Kama alinikazia ya.
Yes, Mgoma Payo. Umeshawahi kufanya labda stand up comedy?
Yeah, nishawahi kufanya.
Umeshawahi labda umejiandaa, upo ghetto labda umejiandaa na nini, umeona, kwa ajili ya kwenda kuchekesha watu pale stand up comedy, lakini mwisho wa siku ukajikuta umeingia mpaka kwenye stage unaanza watu kuwachekesha, lakini unakuta watu wamenuna design kama kile ambacho nakiongea kama hawajakipokelea kama vile ambavyo walikuwa wametarajia. Imeshawahi kutokea mzee?
Yeah, ishawahi kunitokea kwa sababu mimi mbali na sanaa pia ni mwanafunzi. Yeah, nasoma chuo cha serikali za mitaa pale Hombolo. Ishawahi kuandaliwa event moja ilikuwa ni uzinduzi wa movie. Kwa hiyo katika wale watu ambao wangeweza kwenda kusherehesha ile sherehe nikatokea na mimi nikapata hiyo nafasi. Yeah, nilipanda stejini, yani kwa moto, kwa moto. Katika kuchekesha nimeshajipanga mwenyewe, nimejiandaa na mabomu yangu, unajua eh? Lazima mtu ujipange, nimejipanga na mabomu yangu ya kutosha. Nikifika mimi nitaongea hiki, nitaongea hiki, nitaongea hiki. Kufika pale mbele mzee nimefanya kama ya kwanza, ya pili, ya tatu mzee. Unakuta kwanza watu wakacheka ya kwanza yani. Afu ya pili no, ni kawaida yani tu. Haujawagusa yani. Ya tatu ndo kabisa yani. Yaani kwanza ikanitoa kwenye mood, unaelewa? Yaani kwanza ikanitoa kwenye mood ghafla yani. Yeah, nishawahi kufanya hiyo kitu lakini da kwa moto nilifanya lakini kwa taabu yani.
Vitu gani ambavyo sasa unavizingatia sana before labda kwenda pale location, kwenda kufanya kile kitu na nini, au before labda kuingia kwenye stage kwa ajili ya kuanza kuchekesha watu?
Yeah, cha kwanza inabidi uangalie audience ambayo unayo. Kwa sababu unapoenda kufanya comedy lazima uangalie, kwa sababu ni stand up comedy maana ni kwa njia ya story ambayo inawachekesha watu. Kwa lazima uangalie kama ni wanafunzi basi lazima ufanye kitu ambacho kina relate na wanafunzi, na kwamba najua nikigusa hapa wanafunzi washapita hapa. Nikigusa hapa hii inaweza ikawa touch ni maisha fulani ya wanafunzi. Kwa lazima uangalie na audience ambayo unaenda kuichekesha. Kama ni watu wazima, ni taasisi, basi lazima ujue bana maudida bana, kama unaenda kuchekesha baba umepata nafasi labda wageni rasmi, labda viongozi wa serikali na nini. Kwa lazima uangalie mambo fulani ambayo unaweza ukafanya katika njia ya comedy lakini akawa yanadili sana na serikalini. Yeah, kwa lazima uangalie, cha muhimu ni kuangalia audience ambayo unaenda kuichekesha.
Ni kitu gani ambacho huwezi kukifanya kabisa ukiwa location?
Nikiwa location ni kitu ambacho siwezi kufanya kabisa. Nahisi labda ni
Ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukifanya kabisa ukiwa location? Kwa sababu tunatambua kuna wasanii wengine wakiwa location kabla ya kuanza kushuti lazima kwanza astue kitu, umeona, imradi tu apate confidence kile fulani hivi ambacho kitamweka dishi lake likae sawa, sio kumuyumbisha, si ndio hivyo? Sasa wewe iko vipi mzee?
yaani kiukweli mimi bana, kwanza kwa dini yangu mimi ni Mkristo. Kwa hiyo situmii kilevi cha aina yoyote. Kwa hiyo unapokuwa location ni swala sema ni boost labda ubongo nifanyaje, mimi hapana, hiyo sina, kwa sababu situmii kilevi cha aina yoyote, situmii mihadarati, sijui sigara, kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo mimi labda ninachofanya ni kujiandaa tu, kumuomba Mungu, kuvuta pumzi, kushusha, kutoa ile hofu na kuweza kupanda stejini basi. Lakini kama naweza nikatumia kilevi cha aina yoyote kwa ajili ya kujiboost, hapana.
Tunafahamu kuwa wewe ni mwanafunzi lakini pia wewe ni upo kwenye tasnia ya uchekeshaji, si ndio hivyo? Sasa unawezaje kutenga muda wako katika hivi vitu viwili mradi tu kuvifix vyote viende sawa?
Yeah, mimi ni mwanafunzi pia ndio, pia pamoja na uchekeshaji. Mimi nahisi muhimu ni kuweka ratiba tu. Mimi nimeweka ratiba yangu imekaa vizuri. Sawa, kwa sababu sanaa naifanya as a part time. Sawa. Kwa hiyo ili nisiweze kudisturbance ratiba yangu ya masomo, ninapokuwa niko free ndio muda ambao nautumia kufanya sanaa.
Yeah, kwa hiyo haini interfere sana, maana huwa mara nyingi nashindwa sana kwenda sawa na speed ya magrupu. Nimeshindwa sana kukaa kwenye magrupu group ya vikundi, sababu unakuta ratiba inakuwa inanibana. Na ule muda ambao unahitaji discussion, wenyewe bado wanahitaji kwenda location. Sasa kwa hiyo mimi huwa nachukua muda zaidi kwenye kusoma. Ninapopata nafasi ya ziada naitumia, ndio hiyo ndio natumia kufanya sanaa.
Familia inapokea vipi kitu ambacho umekianzisha sasa hivi?
Kiukweli mwanzo ilikuwa tabu kidogo. Yaani mwanzo ilikuwa tabu kidogo maana familia iliingilia kati, especially mzazi wangu. Yeah. Mzazi wangu alifikia hatua akaniambia, hapana bana, hebu acha sanaa. Haiwezekani ukasoma, wewe ni mheshimiwa unasoma nafasi fulani ya kuwa mheshimiwa sehemu fulani, alafu unafanya na sanaa. Kwa hiyo mwanzo ali discourage of course, yani kwa kuninyima ule uhuru wa kufanya kazi, lakini kutokana na ubishi wangu nikawa nafanya kwa njia za panya yani. Ikafikia tu mimi nilimblock mzazi wangu mimi online yani. Nikaangalia bana atumie jina gani Instagram na block. Atumie wapi ili mradi tu asione ninachokifanya. Umeona? Lakini baada ya kwenda na nini, baada ya kufanikiwa nikashinda tuzo ya Nyambago, ni kidogo alianza kuona kuwa kuna kitu ndani yangu. Kwa hiyo kidogo nikaanza kupata go ahead ya vitu ninavyovifanya. Kwa hiyo nikaanza kupata support katika sanaa yangu.
Sasa hivi kuna ugonjwa ambao unatusumbua sana hapa nchini kwetu, lakini pia duniani kote, ni ugonjwa wa corona, si ndio hivyo? Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tunaona kuna baadhi ya mastaa wachekeshaji wamechukua hii kama fursa ya wenyewe kujichukua klipu, kuanza kuchekesha, kuact kama ugonjwa wa corona jinsi ambavyo unaenda na nini, umeona? Sasa kuna wengine ambao wanapeleka taarifa kama ilivyokusudiwa, lakini kuna wengine kama wanapotosha wananchi, si ndio hivyo? Sasa wewe hili swala unalizungumziaje kwa sababu lipo kwenye tasnia yako?
Mi kwa ufupi naona sio mbaya sana. Sio mbaya sana kwa kama ukizingatia msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kama amefanya kwa njia ya comedy, lakini kwa njia ambayo inafikisha ujumbe, sio mbaya. Lakini kama anaitumia sasa kwa njia hii ya comedy, lakini inakuwa kama kwa njia ya kupotosha, hapo nahisi ndio shida inapokuja. Lakini kama anafanya kwa njia kwa comedy, lakini anafikisha ujumbe kwa lengo la kuokoa Tanzania wenzetu na dunia kwa ujumla, haijakaa mbaya sana. Ubaya unakuja kama anaitumia comedy yake, alafu anatumia mbaya zaidi janga ile ambayo janga liko serious, alafu anaitumia kwa njia ya ajabu, anafanya vichekesho ambavyo havina msingi. Sana sana ukuta vinapotosha jamii, hapo ndio shida ambako inakuja. Yeah, kwa mfano mimi nimefanya comedy kama hizo, nimefanya I think kama sio mbili. Yeah. Lakini pia ndani ya comedy pale nahisi kama ukiona kabisa pale chini imeandika warning na nimeweka kabisa maelezo kuhusu janga hili la corona. Yeah.
Kwa wale sasa wanaokutazama kupitia Live Africa Media, kuna chochote labda cha kuongea, wanakupata vipi na nini? Lakini kuna wengine pia ndio mara yao ya kwanza kabisa kukuona hapa.
Yeah, kuna njia kunipata. Ukienda YouTube unaweza kaandika pale Mgoma Payo, kwa sababu ndio jina ambalo nalitumia sasa hivi kutoka Taylor. Unanipata hapo. Ukiingia Instagram pia unaweza ukanisearch pale ukaandika tu Mgoma Payo underscore inakuja. Yeah, ukienda Twitter kote natumia jina hilo. Pia ningependa kuwaomba jambo moja. Nimeingia kwenye mashindano mengine ya Chuo Life Awards ambayo yanahusisha vyuo vikuu na college zote Tanzania. Okay. Niko pale kama Best Comedian of the Year katika Chuo Life Award Tanzania. Kwa ningependa kama pia na wenyewe wakapenda kufuatilia pale, wakaenda waka like na comment, kunipigia kura kwa ufupi. Yeah.
Asante sana kwa time yako mzee.
Yeah, asante nashukuru.
Mtazamaji wa Live Africa Media, nilikuwa na Mgoma Payo. As I told you mara ya kwanza kuwa ni moja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana, upcoming comedian artist. Ni vizuri pia ukamsupport kama vile alivyokuwa ameshakwisha sema na nini. Big shout sana ziweze kwenda kwa brother nyuma camera director Ulaka ambaye anasimamia picha kali jinsi ambavyo tunaonana, au sio? Naitwa Imani himself Bwens DMA. Bye bye.